Muungano wa Waislamu kutoka ukanda wa Nyanza sasa wanaitaka tume ya kuajiri majaji nchini JSC kusitisha uteuzi wa makadhi na kuchapisha orodha waliochaguliwa. Akizungumza jijini Kisumu, mwenyekiti wa muungano huo Sheikh Musa Ismail anasema kuwa mchakato huo haukuwa na uwazi na kutaka orodha waliochaguliwa kuchapishwa pamoja na stakabadhi husika ili kuhakikisha usawa. Sheikh Musa akilalamikia kuondolewa kwa wahusika sita kutoka ukanda wa Nyanza akidai kuwa sita hao walikuwa wamehitimu ipasavyo. Mahojiano ya kuwateua makadhi yanatarajiwa kuanzia hii leo huku muhula wa kadhi mkuu ukitarajiwa kukamilika mwezi Novemba.
Wanakuja ama
Wengine bado.
Ikiwa mambo kama haya ambayo haina uwazi, ikiwa itafanywa na idara ya mahakama, itatoa imani ya wananchi wa Kenya katika idara ambazo ni ya mahakama, na hii si picha nzuri kwa idara ya mahakama. Kwa hiyo niko na barua kama mwenyekiti wa Kisumu Muslim Association nimeandikia idara husika. Tunachoomba haki iweze kufanywa, watu wote wapewe nafasi, tizamwe qualification ya yule mtu ambaye ameomba lile nyadhifa ambayo imeweza kutangazwa na serikali ya Kenya.